Yanga wamecheza game nzuri sana dhidi ya Mashujaa, kitu ambacho kocha Pedro Gonçalves alikuwa anahitaji ni kuhakikisha timu inathibiti mchezo wa kumiliki mpira kwa muda mrefu sana na kuwafanya Mashujaa kukaa kwenye eneo lao kwa muda mrefu zaidi. Kitu kingine, wachezaji wa Yanga walikuwa wanabadilishana sana nafasi, kasoro walinzi wa kati na walinzi wa pembeni ambao walikuwa wanatumika kuunda mapana ya uwanja. Lengo la kubadilishana nafasi ni kuunda nafasi zilizokuwa wazi, kisha wao huzitumia kuendeleza mashambulizi yao. Nimependa sana goli la pili na goli la tatu, ni magoli yanayofanana. Hii inakupa tafsiri ya kwamba sio kwa bahati mbaya, bali hii step inaanzia kuanzia kwenye viwanja vya mazoezi. Mashujaa wamecheza mechi mbovu sana, namna walivyoshawishi mchezo ni kimbinu na namna walikuwa wanawajibika uwanjani ni aibu sana. Binafsi sijaona ni wapi Mashujaa angalau unaweza kusema jana walikuwa na afadhali. Yanga wakiwa wanashambulia huwa wanakuwa na muundo wa 2+1 pale nyuma, huku wakishambulia na wachezaji saba. Nafikiri wamefanya hivi kwa sababu walikuwa wanacheza na Mashujaa, bali kuelekea mechi ijayo sioni kama ni salama kuwa na rest defense ya aina hii, ni riski sana. Hii timu ina kila kitu, mtu ana njaa, viongozi wana njaa, wachezaji wana njaa, kila mtu anataka kuonyesha ubora wake kwa nafasi yake. Timu ina flow fresh, wala huhitaji kuapa ili kuelezea ubora wa timu yao. Magoli yanayofungwa na mpira mwingi unaopigwa fresh tu. Ukiacha ile starehe ya mapenzi, kuna hii starehe nyingine ya kuangalia hawa vijana kutoka pale mitaa ya Twiga na Jangwani tu. Okello ameanza jana, Depu katokea benchi, wanafanya rotation kutafuta ubora wa kikosi chao. Na mtazamaji wetu wa Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia. Usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa kemkem, allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu. Malkia wa Soka atakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Kumbuka kuwa weekend hii Young Africans ina kibarua dhidi ya National Al Ahly huko Misri, Cairo, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakikata upepo mpaka huko Tunisia wakienda kukipiga dhidi ya Esperance de Tunis. Michezo hiyo itakuwaje? Hali itakayoendelea hapa katikati mpaka kufikia katika michezo hiyo, Malkia wa Soka atakuletea updates mbalimbali kwa umakini zaidi. Tutafuatilia taarifa mbalimbali hizo ambazo zinakwenda kutokea. Young Africans akiwa na pointi 4 tayari akiwa ameshika nafasi ya pili, huku mpinzani wake National Al Ahly akiwa namba 1 akiwa na alama 4 tofauti ya mabao ya kufunga na kufungana. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport, wao wanaburuza mkia wakiwa wamefungwa michezo miwili tayari. Katika uwanja wa Benjamin Mkapa walifungwa goli 1 na Petro Atletico de Luanda, huku wakienda kufungwa 2-1 dhidi ya Stade Malien huko nchini Mali. Nini kitakwenda kutokea katika upande wa wekundu wa Msimbazi? Endelea kusalia na Malkia wa Soka. Mimi ni Queen Liz, mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.